Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameagiza bodi mpya ya wakurugenzi ya shirika la reli nchini TRC, menejimenti yote na wafanyakazi kuhakikisha ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa Standard Gauge unatumika kama shule kwa vijana wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuusimamia mradi huo kwa umakini wa hali ya juu. Waziri Mbarawa ametoa rai hiyo wakati akizindua bodi hiyo, ambapo hafla hiyo fupi imefanyika katika ukumbi wa mikutano wa shirika la reli nchini TRC jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, shirika la reli nchini TRC limeundwa kwa mujibu wa sheria namba 10 ya mwaka 2017. Hii ni baada ya taasisi mbili kuungana, yaani RACO na TRL na kuzaa TRC, lengo likiwa ni kuongeza ufanisi wa utoaji huduma za usafiri wa mizigo na abiria. Serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli imedhamiria kuijenga reli ya kisasa. Huu ni mradi ambao unatajwa na wataalamu, wasomi na wananchi kwamba utaacha alama kubwa kwa taifa la Tanzania, kwani unajengwa kwa kutumia fedha za ndani ambapo kiasi cha trilioni 7 kimetengwa kwa ajili ya ujenzi huo. Kutokana na umuhimu wa mradi huo, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa anatoa rai kwa bodi mpya ya wakurugenzi iliyozinduliwa ikiwa ni pamoja na kuusimamia mradi huo kwa ukaribu.
Kwanza, kama tutasimamia mradi huu tutapata value for money kama alivyosema mwenyekiti. Trilioni 7 tunazoziweka pale tutapata thamani yake. Hilo la kwanza. La pili, kwenye mradi huu unaweza kuwa kama ni shule ya kufundisha wahandisi wetu wengi sana. Ukimalizika ujenzi huu hautokuja ujenzi mwingine mpaka baada ya miaka 100. Reli tulionayo imejengwa miaka 100 huko nyuma. Nataka nione kwamba wasimamiaji, viongozi kuanzia board, management na wafanyakazi wote tunasimamia ule mradi kwa nguvu zetu zote. Mkandarasi yuko site, ni kweli anafanya kazi na anafanya kazi mzuri. Msimamiaji wa mradi yuko kwenye site, consultant tumemwajiri yupo, lakini sisi ndio wenye mali, lazima na sisi tuweko pale. Nimeenda juzi saa 6 za usiku. Bahati nzuri kuna mtu aliwaambia kama nakwenda. Nilijua kila kitu. Naamini kama wangalikuwa hamkupata ile taarifa msingalikuweko kwenye site, kwa sababu nilikuwa na ripoti kwamba hamwendi kwenye site kusimamia. Hii haiwezekani profesa. Bodi mna majukumu makubwa, haiwezekani sasa hivi. Mkandarasi atafanya kazi yake vizuri, lakini naye kila anapopata fursa ya kufanya mambo mengine anaweza kufanya. Sisemi kama anafanya, lakini inawezekana, yeye binadamu kama binadamu mwingine. Lakini sisi tukiwepo kwenye site, sisi tuko pale masaa 24, kila analofanya kama tunamwangalia hilo, atahakikisha kwamba na yeye anafanya kazi ile vizuri. Kwa vile nawaomba sana, kaeni kwenye site, pelekeni vijana wa Kitanzania wakajifunze. Ile fursa haiji mara mbili. Miaka 3 ukimpeleka mhandisi pale, young engineer tunaita au graduate engineer, akitoka pale anakuwa professional engineer.
Waziri Mbarawa amesema ujenzi wa reli ya kisasa unatarajiwa kukamilika Novemba mwakani, hivyo ni muhimu hatua za awali za ununuzi wa vifaa vya kuendeshea treni uanze mapema.
La pili, tuko katika mchakato wa ununuzi wa vifaa vya kuendeshea reli, yani rolling stocks. Hili ni muhimu sana. Kwanza, timing yenyewe ya kununua ni muhimu. Tumepanga itapofika mwezi Novemba mwakani, reli hii ya kisasa itakuwa imekamilika. Na ujenzi wa vifaa hivi vya rolling stock average kwa wastani inachukua baina ya mwaka mmoja na nusu mpaka miaka 2. Tulikwenda, unajua China walisema hivyo. Sasa mpaka leo bado mchakato unaenda wa kusuasua. Ninaomba hili bodi mpya mulisimamie sana. Mulisimamie sana. Vinginevyo reli itakuja kuwa tayari inapofika Novemba, lakini hatuna vichwa. Vichwa hivi tulivyo navyo haviwezi kwenda pale, lazima ujue. Ile ni standard gauge, vichwa tulivyo navyo ni meter gauge. Haviendi kabisa. Kwa hivyo ninawaomba sana, sasa hivi muanze kujipanga kukamilisha mradi huo.
Kwenye mradi huu vile vile value for money ipatikane. Kwenye mradi huu huu vile vile lazima technology transfer tuipate. Hatuwezi kuwa tunaweka mabilioni ya pesa, lakini hata kuja kufunga zile nati wanakuja watu kutoka nje. Vile vifaa au zile component ambazo zinaweza kutengenezwa hapa ndani zitengenezwe hapa ndani. Lakini hii itategemea jinsi gani mmetangaza tenda yenu na utaratibu wote wa manunuzi.
Waziri Mbarawa ameiagiza bodi na shirika kwa ujumla kuajiri wakuu wa taasisi kwa kuzingatia vigezo kwa wenye sifa bila kujali upendeleo.
Ndugu mwenyekiti, kazi nyingine kubwa iliyoko mbele yako sasa hivi ni kuajiri wakuu wa taasisi. Muundo nafikiri umeshakamilika. Sasa kazi yetu ni kuhakikisha mnaajiri wafanyakazi wazuri. Watatoka wengine Rahako naamini, wengine watatoka TRL ile zamani, lakini wengine waweze kutoka nje. Mlete watu wazuri hapa. Msilete watu kwa sababu unamjua profesa au kwa sababu ndugu yake Mbarawa au kwa sababu ndugu yake Masanja. That is nonsense, hatutaki tuisikie hapa profesa. Na kuamini wewe mwadilifu mkubwa na mambo haya unajua vizuri. No. Leteni watu wazuri. Mlete watu ambao mnaangalia huko mbele kuna kuja na reli ya kisasa ambayo inahitaji watu makini na watu wakubwa na wazuri. Naamini tukifanya hivyo tutaweza kufanikiwa vizuri sana. Kwa vile profesa, naomba ili ulisimamie.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini TRC ndugu Masanja Kadogosa hapo awali alizungumzia mafanikio na changamoto za bodi inayomaliza muda wake, ambapo miongoni mwa mafanikio hayo ni pamoja na kuvuka idadi ya lengo la kubeba abiria milioni 3.4 wanaotumia treni ya mjini katika kipindi cha mwaka 2017 hadi kufikia idadi ya abiria milioni 4,600,000. Hii ni sawa na kuvuka lengo kwa asilimia 22.
Swala la kwanza ni kurejesha usafirishaji wa shehena za mzigo kanda ya Ziwa. Karibu miaka 10 iliyopita au zaidi ya miaka 10, Mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, tulikuwa swala la kusafirisha pamba kuleta huku lilikuwa halipo. Swala la kusafirisha tumbaku lilikuwa halipo. Na ukienda kule kwa mfano Tabora, not Tabora, Tabora na Morogoro, tulikuwa na siding zinaingia kwenye viwanda hivi vya tumbaku. Walikuwa wameshaamua kabisa kwamba treni ilikuwa imeshaandikwa kwamba haipo tena. Lakini sasa hivi ndugu mgeni rasmi, tunakuhakikishia ukienda pale utakuta reli imesharudishiwa na mizigo inaingia inavyozungumza sasa hivi. In fact tumeingia mkataba na Alliance ambao tutasafirisha zaidi ya kilo milioni 1 kwa mwaka huu, ambao tumesha sign tayari mkataba huo. Na hiyo maana yake tunapata mzigo wa kutoka treni zetu zinazopeleka bara zilikuwa zinarudi hakuna mzigo. Kwa sasa tunapata mzigo wa kurudi. Lakini vile vile juzi, wiki iliyopita watu wa pamba walikuja hapa wana barobota zaidi ya 200,000. Tuko kwenye mkataba, tunaingia nao mkataba kwa ajili ya kusafirisha hiyo pamba. Kwa ni vitu ambavyo vilikuwa vitokee. Kuna ng'ombe, sasa hivi tunasafirisha ng'ombe, inawezekana sio kitu ambacho tunakizungumza sana. Tuna mabehewa machache ambayo tunasafirisha ng'ombe kutoka Mwanza au kutoka Mpanda kuleta Dar es Salaam, na wengine wanapeleka kwenda kuuza Komoro. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo ndugu mgeni rasmi ni vyema tuyataje kwa sababu ni vitu ambavyo kwa miaka 10 na iliyopita, na mzee Mboma anaweza kuwa shahidi kwa sababu alikuwa ndio mkurugenzi huko, tulikuwa hatufanyi hicho kitu. Lakini mafanikio mengine ya ndugu mgeni rasmi ni kufufua njia ya reli ya Tanga Moshi, ambapo mpaka sasa hivi tuko zaidi ya nusu ukianzia Korogwe. Na tunapozungumza sasa hivi tayari tumeshaanza, kuna timu yetu ya kutoka Moshi kwenda Arusha ambayo iko kama 30% sasa hivi. Kwa hiyo 30% kwa tuna kilomita kama 50 kufika Arusha. Kwa hiyo hayo vile vile ni mafanikio ambayo tuliyapata wa chini ya bodi iliyopita. Vile vile tulifanya ukarabati wa madaraja na makalavati mawili ya sehemu za Mnyusi na Muheza. Na hii ni kwa sababu ndio inatuwezesha kutoa mzigo kutoka Tanga kutoka Tanga kwenda bara. Kukamilisha matengenezo makubwa ya daraja. Tulikuwa na daraja pale Morogoro, ilikuwa ni tatizo kubwa, lakini tuliweza kulifanya na nataja hivi mgeni rasmi kwa sababu tulifanya kwa mainjinia wa ndani.
Hatukufuata wakandarasi kuja kutufanyia ambayo ingegharimu pesa nyingi sana. Lakini vile vile, ndugu mgeni rasmi, ujenzi wa mchepuo wa Kwala. Sasa huu tumeutaja kwa sababu ingawa ilikuwa ni mwaka jana, lakini nafikiri ni mafanikio makubwa sana kuweza kujenga huo mchepuo wa Kwala na unatupa biashara. Kwa sababu billet zote zinazokuja kutoka China kuzipeleka pale ni sisi ndio tunafanya biashara, na baadhi ya mzigo kutoa pale kuleta mjini Dar es Salaam. Vile vile mkoani Dodoma, maeneo ya Gulwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, maeneo ya Gulwe ukilinganisha matatizo tuliyopata mwaka huu, kama tusingeweza kufanya ukarabati mkubwa mwaka jana kabla ya mafuriko, tungekuwa tumeshapata mafuriko makubwa sana. Kuna baadhi ya makalavati na madaraja wa mainjinia wetu walifanyia kazi, na ndio maana hata sasa hivi kulipotokea mafuriko haya tuliweza kurudisha mapema sana service zake bila kuchukua kama ilivyokuwa kwamba mnapata matatizo kuanzia Disemba mnakuja kurudisha huduma mwezi wa 5. Lakini hiyo tuliweza kupata msukosuko kama mwezi mmoja tulikuwa tumesharudisha zile nini. Kwa hiyo sisi tunaona ni mafanikio makubwa sana na ni kitu ambacho kwa sababu kwa nyuma si kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Lakini ndugu mgeni rasmi, kuna kama nilivyosema kuna changamoto ambazo tunataka kumaliza nazo. Kwanza, tatizo kubwa ambalo tunalipata hata pengine wakati mwingine hata tusipofikia malengo yetu ni kufungwa kwa njia mara kwa mara. Kwa Kilosa Gulwe, pamoja na ufundi wote tunaofanya huu, lakini bado tuna imani kwamba kunahitaji kupatiwa ufumbuzi wa kudumu, kwa maana kwamba isiyo ni tatizo kwamba inapofikia mwezi wa 12 lazima tunapeleka pesa pale na mabilioni ya pesa serikali yanatumika. Tungeweza kutafuta ufumbuzi pale tukatafuta ufumbuzi wa kudumu ambao naamini ndani ya serikali unafanywa kazi. Kwa hiyo bado sisi tunasema kwamba hapo ufumbuzi wa kudumu kama wanareli tunahitaji ili kuhakikisha kwamba huduma zetu hazisimami, kwa sababu zinaposimama vile vile inakuwa na impact kwa wateja wetu, yani ile wanaita uncertainty ya kibiashara. So mteja anapopeleka mzigo ujue kwamba anapeleka kwa wateja. Sasa inapokuwa kwa mnakwama mwezi mmoja mnarudishia njia, kibiashara sio nzuri. Lakini vile vile, ndugu mgeni rasmi, kuna swala la udogo wa madaraja au uwezo wa madaraja yetu ni mdogo sana, lakini swala hili linamalizwa sana na mradi ambao unaanza hivi karibuni wa TIRP, ambao tutaimarisha madaraja yetu makubwa na tutaweza sasa kuchukua mzigo mzito, kwa sababu ukiangalia kwa mfano bandarini, Engineer Mataka hapo anaweza kusema sehemu kubwa ya mzigo maybe more than 90% ni containerized, lakini kwa sababu ya uwezo wetu wa madaraja madogo hatuchukui mizigo ya makontena, au unapochukua hatuchukui katika uzito unavyotakiwa. Sasa ile kileli sio nzuri, kwa sababu reli inapoondoka gharama zake ni zile zile, lakini unapokuwa na uwezo wa madaraja makubwa, madaraja yakawa na uwezo mzuri, kwa maana uwezo mkubwa wa kuweza kubeba mzigo, then kileli ni economies, yani mnakuwa more efficient.
Naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Profesa John Kondoro amesema kitendo cha serikali kuamini na kuwapa nafasi katika bodi hiyo ni heshima kwao na hivyo watajitahidi kutimiza majukumu yao.
Kupewa nafasi ya kulisimamia shirika hili ni dhamana kubwa kwa serikali, kwa sababu ni kati ya mashirika makubwa hapa nchini, lakini pia ni shirika ambalo serikali imewekeza kwa uzito. Tuna SGR, lakini tuna reli ya kati ambayo ya kawaida ambayo bado imekuwepo tangu enzi za Mjerumani, lakini serikali imeendelea kukarabati na kuhakikisha kwamba inaendelea. Kuna mradi wa TIRP kama alivyosema mkurugenzi mkuu, lakini pia serikali imeendelea kununua rasilimali nyingine kama ambavyo imenunua, kuna vichwa 11 ambavyo tayari vipo, ili kusudi kuhakikisha kwamba shirika hili linafanya kazi yake kama kawaida. Kwa hiyo hii ni dhamana kubwa na maana yake ni imani kubwa ambayo serikali imeweka katika sisi ambao tumepewa nafasi ya kulisimamia hili, na sisi tunashukuru kwa imani hii, na na imani kwamba hata wenzangu wanakubali hilo, ndio sababu wako hapa, vinginevyo Wasingekuwa hapa au wasingekubali uteuzi huu, pamoja na kwamba sikuwashirikisha. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba tunaona ni dhamana na sisi tunawiwa kwamba huu ni mzigo mkubwa. Sisi tunachoweza kusema ni kuahidi serikali kwamba tutafanya kazi kwa kadiri ambavyo Mungu atakavyotujalia na kwa uwezo wetu wote kuhakikisha kwamba shirika hili kwanza linafanya kazi kama ambavyo serikali ingependa na inavyotarajia, lakini pia kwamba huu uwekezaji hauendi bure, kwamba kutakuwa na value for money.
Kwa mujibu wa sheria, bodi ya wakurugenzi inaundwa na mwenyekiti ambaye anateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wajumbe 7 ambao wanateuliwa na waziri mwenye dhamana ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Sheria inawataka wajumbe hao wawe na taaluma ya masuala ya uhandisi, biashara, uchumi, sheria, masuala ya utumishi. Kutoka Dar es Salaam, Beni Mwanantala, TRC RELI TV.